Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wote wapendwa, kama mnavyoona ni viongozi wa kidini hao wamekuja pamoja kwa minajili ya kuja kuzungumzia swala zima la Manuru Jezani na kuitaka serikali iweze kuingilia kati ili aweze kupewa haki yake.
Sisi ni viongozi wa dini Interfaith, tumekusanyika hapa, tuko hapa, ajenda muhimu, kuna memorandum hapa tumemwandikia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila waingilie kati na kuona kwamba Mama Nuru Jezani hadhulumiwi na banka ya DTB ambayo imedai mume wa marehemu Anwar Bayusuf alichukua loni mwaka mmoja baada yeye ashakufa milioni 174. CEO akaomba apeleke evidence. Huu ni mwaka wa 14 huu. Evidence hana, alisema na email hajapeleka. Akasema ilikuwa ni verbal agreement. Hasa pia akaulizwa itakuwaje agreement sampuli hiyo ipatikane na maiti ashakufa. Basi akaomba yule ofisa pia alohusika kujaza zile forms na kumpa loni pia aende kotini, walishindwa. Na 2 weeks ago mahakama ya Mombasa ikadismiss CEO wa DTB kwamba hana ushahidi wa maana na ni muongo. So tarehe 11 ni judgment. Ndio tumeandika hii memorandum kwa Rais Ruto na Mheshimiwa Raila, nitaisoma alafu tuongeze tulionayo. Hii ni Interfaith Religious Leaders Initiative Memorandum kwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, Waziri Mkuu mstaafu. Sisi umoja wa viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali, leo Ijumaa tarehe 4 Aprili 2025 tumeungana kwa pamoja katika kusimamia haki na usawa bila ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Tumeandamana kuwafikishia ujumbe maalum ikiwemo ombi la kuwataka Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, aliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Kenya, pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mhandisi Raila Amolo Odinga kuingilia kati kesi ya Mama Nuru Jezani aliyodhulumiwa na benki ya DTB mamilioni ya pesa pamoja na mali zake miaka 14 sasa. Hadi sasa wameshikilia pamoja na kumwekea deni lisilo na maandishi kuwa marehemu mumewe Anwar Bayusuf alichukua loni mwaka mmoja baada ya shakufa milioni 174. Huu ni wendawazimu wa karne hii, maiti kufufuka na kuchukua loni na kurudi kaburini. Waheshimiwa viongozi, kwa busara na hekima zenu pamoja na kukemea dhulma wanazofanyiwa wananchi, leo siku ya Ijumaa tumeandamana kwa pamoja kumsaidia Mama Nuru Jezani kupata haki zake alizozuiwa na benki ya DTB pamoja na kumfungia akaunti zake kidhulma, ikiwemo kumwekea deni marehemu mume wake milioni 174. Tunaomba kilio hiki chetu viongozi wa dini, kanisa, msikiti na KEMNAC, mutatusikiliza na kumsaidia, wakiwemo Wakenya wengine wanyonge wanapitia shida kama hizi kupata haki zao. Vile vile waliotenda jinai hii wafikishwe kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Imesainiwa kwa niaba ya wengine na mimi hapa Juma Ngao kama rais na mwenyekiti wa KEMNAC, Dr. Bishop Emmanuel, Bishop Jonathan Dena, Sheikh Bakar Amin na Bishop Henry Gache.
Henry Gache.
Hii memorandum tumempelekea Rais na Raila Odinga. Sasa tarehe 11 mwezi ujao, mwezi huu ndiyo judgment. Tunaipongeza mahakama kwanza ya Mombasa na wale majaji. Hata tunaomba serikali kuu, JSC, majaji hawa Wapandishwe vyeo kwa sababu wana handle kesi hii wakiangalia haki iko wapi. Na tulifurahi kwamba 2 weeks ago CEO wa DTB aliposhindwa kupeleka evidence yake ya kwamba alikuwa kuna email ya marehemu aliyotumia alikuwa kaburini. Sijui huko kaburini kuna kompyuta yafikaje huko kaburini. Hata alitumiwa email akaamua nataka senti, mara akabadilika akasema it was verbally discussion. Sasa hiyo yote email juzi akasema imepotea, na email huwa kawaida imepotea dakika miaka 20. Kwa hivyo mahakama imemdismiss. Sasa tuomba tuendane na tuomba tarehe 11 inshallah, vile mahakama ya Mombasa majaji wake wanataka haki, tunaomba wampe haki Manur Jezan, akaunti zake zifunguliwe na waliohusika na fraudi hii wakamatwe na kutiwa ndani. Na tunaomba wafanyabiashara wengine walio hai wafunge akaunti zao na benki yao, kwa sababu wakifa watapewa loan wakiwa wamekufa. So tunaomba Wakenya tuweni akaunti zenu DTB, pelekeni benki nyinginezo ili mkifa msipewe loan na wenyewe mko kaburini.
Majina yangu naitwa Askofu Jonathan Dena wa huduma ya Jubilee Restoration Christian Ministries. Nimesimama hapa hususan kupinga kabisa mateso Mama Nuru anapitia. Si haki, si sawa. Kibibilia tunaambiwa dini iliyo safi na inayokubalika kwanza ni kushughulikia wajane, mayatima katika dhiki zao. Halafu pili, kujitunza wewe mwenyewe usikose kwenda kwa Mungu. Ni muhimu sana kujua kwamba chozi la mjane ni chozi hatari. Nashangaa benki hii imejiweka mahali ambapo ni pabaya sana, na wote wanaohusika katika jambo hili na waonya kwamba mambo mengine kama haya yatawapata jamii zao, kwa sababu kila unachopanda Biblia inasema ni lazima utakivuna. Kwa hivyo mimi langu ni kusema tarehe 11 koti yetu, koti tunayoiheshimu, isimame kidete kumtetea huyu mama apate haki zake zote, si kidogo, zote, ili na yeye ajinufaishe maisha yake na kupeleka jamii yake vile ambavyo inahitajika. Kwa hayo nataka kusema si haki. Narudia kama vile ndugu yangu Juma alivyosema, hii ni benki ya kutorokwa, hii ni benki ya kususiwa, hii ni benki ya kufungwa haraka iwezekanavyo. Hata serikali ingeifunga hii benki kwa dhuluma ambayo inafanya. Kwa hivyo, kwa kufupi tu ni kusema si haki hii benki ifanye vile inafanya. Huyu mama apewe haki zake, aendeleze maisha yake, apewe malori yake, kila kitu kilichochukuliwa na benki kirudi, na hiyo itakuwa ni njia moja ya kumtumikia Mungu na pia kumpa mama haki zake za kufurahi maisha yake. Asanteni.
Mimi Bishop Dr. Gache wa Body of Christ Apostolic Church. Jambo hili tumeungana kama dini moja, Waislamu na Wakristo, kwa sababu huyu ambaye anadhulumiwa ni mjane. Katika andiko ya Kibiblia inasema kwamba wajane na mayatima ni wa Mungu, na ndio sababu sisi watumishi wa Mungu tumeungana pamoja kwa niaba ya Mungu kwamba unapoanza kumdhulumu mjane unakutana na Mungu, sababu huyu ni wa Mungu. Yale ambayo yametendeka hapa ni dhuluma na uwizi, na ni uwizi ya wazi, na tungependa kuona kwamba inaendelea. Ndio sababu tunaomba rais wetu katika Jamhuri ya Kenya pamoja na viongozi ambao wanatusikiza sasa hii wachukulie hatua hii benki, sababu hii benki inaonekana kwamba kuna jambo mengi ambayo imetendeka, na kwanza ichunguzwe hii benki, ijulikane kuna kitu gani ambayo inaendelea. Inaonekana si mara ya kwanza hii, kuna mengi ambayo imefanyika hapo, na hii ni tabia yao mpaka imeonekana nje. Tunasema hivi, hatupendi wale hatutaki kuona mama huyu mjane akudhulumiwa kwa sababu mume wake hayuko. Anaodhulumu mjane anamdhulumu Mungu.
Na naomba ya mwisho kwamba hatua ichukuliwe mara moja na hiyo kesi iondolewe. Ikifanyika hivyo, sisi tutafurahi, na hata Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka sisi tuwe watumishi wake pia atafurahi na hiyo jambo.
Majina yangu kamili ni Bishop Dr. Emmanuel Karisa wa Vision Harvesters Pentecostal Church International. Nimekubali kuungana na viongozi hawa nilipopata ripoti kama hii. Sisi viongozi wa dini ni watetezi wa wanyonge, na nilipopata hii ripoti kwamba hapa kuna mama anateseka, hali mume wake alimwacha akiwa na mali ya kumsaidia yeye pamoja na watoto wake na majirani zake, lakini mahali mali hii ilipowekezwa ili kwamba iwe salama, kumezuka utata mkali sana. Hii ilinibidi kwamba ni lazima tuungane na viongozi wote ili tutetee haki ya huyu mama pamoja na familia yake na watu wake na mali yao. Ni jambo la kushangaza sana kwamba umechukua pesa yako umekwenda kuiweka mahali ambapo unaamini kuna usalama, na kumbe umeitia katika shimo la waizi na wanyang'anyi. Hii benki hata haifai kuitwa benki, ingetafutiwa jina lingine ambalo silipendi. Kwa hivyo tuko hapa kusema wale wenye uwezo katika serikali hii, tumemtaja rais wetu pamoja na mwenzake, hao wana uwezo wa kutosha kutoa sauti na huyu mama akapata haki yake. Lakini hata hapo chini kuna wenye uwezo pia, mamaneja hapo ambao walisoma na wanajua haki za watu ni nani. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kumsaidia huyu mama asaidike mara moja, badala ya aendelee kulalamika na kuteseka na pesa iko pale, magari yanaoza. Hii hapana. Kwanza hasi hii barua hii ya ajabu sana. Maiti aandike email huko ije duniani kisha imrudie. Hapo si ni laana Mungu aliwapa, akawafunga macho ili wajulikane hawana mpango. Kwa hivyo tunaomba sana kwamba rais pamoja na mzee waweze kupiga sauti. Sauti yao inaweza kubomoa hiyo benki na ikafungwa kabisa. Maana hili tumelipata kwa sababu huyu mama kidogo ana nafuu, lakini kuna wanyonge hapo chini wanaokanyagwa na sauti hawana. Ni nani atakayewatetea? Kwa hivyo tunasema maiti zisiguswe, zitulie, na hii benki ifungwe, maana sisi wengine tusije tukafa halafu tukarudi kusumbua. Hayo naona yanatutosha. Mungu atubariki.
Mimi naibu mwenyekiti wa kitaifa wa Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu nchini KEMNAC, naungana na wenzangu katika kulitilia mkazo swala hili. Amezungumza mwenyekiti wangu Sheikh Juma Ngao, wamezungumza mabishops kwa sauti za dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali. Mimi kutilia mkazo tu ni kwamba dhulma si kitu kizuri. Dhulumu kadri utakavyoweza kudhulumu, lakini ujue maishilio yake ni majuto. Unalolipanda utalivuna. Ikiwa hutavuna wewe, ni mazao umewekea familia yako. Watakuja kupitia mitihani ambayo wewe mwenyewe huko na wao, kila mtu aliyedhulumiwa atajua kwamba hawa walichokifanya ilikuwa ni cha makosa, sasa wanalipwa. Kudhulumu mtu tena yatima, ana watoto mama, na yeye mwenyewe ni mjane, hili ni jambo ambalo laana yake aijue ni Mungu. Kila wakati anapokaa kilia na watoto wake wakidhalilika, wakipata shida, jua wewe una fungu lako hapo benki. Ikiwa wewe ulihusika katika kutia saini, basi wewe umedhulumu. Ikiwa wewe ulihusika katika kutoa pesa zikaingia kwa akaunti ya mwingine, jua umedhulumu. Ikiwa wewe ulifikia kutia paka mkononi na kula pesa ya dhulma, jua pia umedhulumu. Kwa hivyo kuna chain ya watu waliopitia katika kula pesa za marehemu Anwar Bayusuf na kumdhulumu Mama Nuru Jeizan. Kwa hivyo nyote ambao mumepitia katika mfumo huu, basi jueni mumedhulumu. La mwisho, tunaipongeza Mahakama Kuu ama mahakama yetu hapa nchini kwa kuweza kusimama na haki, kwa sababu mpaka kufikia kwamba waliofanya dhulma ile wameitwa kuja kutoa ushahidi na wameshindwa, ni kuonyesha wazi kwamba Mama Nuru ana haki, na haki twasema haizami, yaolea.
Iko siku yake ataipata haki yake, na si mbali, ni karibu, na kama si karibu basi ni sasa hivi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ustadh Omar Rajab Saleh kutoka Changamwe Chaani, imamu pale, na niko hapa pia kuungana na viongozi wenzangu kutoka sehemu mbalimbali, madhehebu mbalimbali, kukemea jambo hili, jambo la dhulma, ambapo kwamba ni jambo ambalo kwamba halimridhishi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na binadamu wote kwa jumla, kwa sababu yeye amedhulumu na alitoa maneno pia ambayo kwamba ni ya kufuru kubwa sana. Unaona? Alitoa maneno ya kufuru mbaya sana, na Mwenyezi Mungu asimwache huyu, adili naye ipasavyo. Na jambo lingine ni kwamba twaishukuru sana mahakama, rais wetu twampenda, Raila twampenda, na mahakama, majaji wetu twawapenda, na twapenda nchi yetu, ndio maana tuko hapa. Twapenda wamama wajane, twapenda mayatima, ndio maana tuko hapa. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha kila kitu ili kuja kumtetea Mama Nuru Jeizani. Mahakama ione kwamba inavyofanya si ni mahakama iko sawa, lakini huyu mkubwa wa banki anavyofanya si sawa. Kwa hivyo tuomba mahakama iendelee vizuri, imeendelea vizuri, imetupilia ushahidi wa huyu bwana nje. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba hii katika judgment akatoa judgment nzuri. Kwa hivyo twashukuru sana mahakama kwa mwendo ambao kwamba wanaendelea nao, unaona. Kwa hivyo twashukuru na twasema kwa Wakenya waliobakia, mumeweka pesa zenu kule DTB Bank. Kuna matajiri kule wameweka pesa zao, kuna maskini. Twawaonya, toeni pesa huko. Ziko benki nyingi sana za kuwekeza. Kuna Equity, kuna Kenya Commercial Bank, kuna KCB, kuna Cooperative. Ekeni pesa, kuna Gulf Bank, ekeni pesa kule. Hawa watu ni wakora kabisa. Mtaweka pesa, wewe bwana utakufa, bibi atadhulumiwa. Bibi atakufa, wewe bwana utadhulumiwa. Ndio inavyokwenda. Ikiwa umama wameweza kumdhulumu, wafikiri ni wangapi wamedhulumiwa? Kwa hivyo twatoa mwito kwa Wakenya wasiwekeze pesa zao katika banki kama hii, kwa kuwa ni banki mbaya, si banki nzuri. Na kwa haya machache nashukuru, nafikiri tuko sawa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.